Nikwambie kwamba mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa, unaitwa nani?
Naitwa Rabbit Africa.
Okay, siku ya leo umeweza kufika hapa kama nani?
Nimekuja kama msanii ambaye nimekuja kumsupport ndugu yangu.
Umekuja kumsupport. Na umejiandaa vipi leo kwa tukio hili la leo?
Ya, ndugu yangu Manyota. Ya, nadhani tukio leo lazima tuue.
Lazima muwe.
Ya, tupo tayari.
Okay, ngoja asogee rasi kidogo maana mimi nawapenda marasi. Mambo vipi?
Shwari, inakuaje?
Kama kawa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Young Paul.
Nyambo. Siku ya leo umeweza kufika eneo hili kama nani?
Ya, ni kama rafiki yake na Manyota. Of course, afu leo ni kama party yake hivi tumekuja kumpa support, si unajua? Ya, ni kama hivi.
Okay, basi mimi niseme mambo safi kabisa, mmetokelezea unyama kama hivi. Wapongeni watu waambie hi. Vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Chima.
Unaitwa Chima. Siku ya leo umeweza kufika hapa kama nani wake?
Shemeji yake.
Shemeji yake. Mbona mzuri hivyo? Umeolewa?
Ndio.
Umeshaolewa? Wow, hongera sana. Leo umejiandaa kumpa shemeji zawadi gani?
Mi kuja tu hapa ni zawadi.
Wewe kuja hapo ni zawadi kubwa. Sasa mbona unaona aibu wakati uko na mimi, wakati wewe ni mrembo, nishakusifia wewe ni mrembo. Unajishughulisha na nini?
Mimi ni msusi.
Sasa uoni, kumbe na mimi unaweza kuja kunisuka kwa bei nafuu kabisa.
Ndio. Kabisa.
Na wengine unapatikana wapi? Yaani saluni yako inapatikana wapi?
Tegeta.
Tegeta ipi?
Ndio.
Kwa Ndevu. Hiyo saluni ni chaje?
Story.
Safe Style. Okay, asante sana, umetisha sana shemeji mtu. Okay, asante. Tunaendelea na mambo yetu ni yale yale. Mambo ni ya moto kabisa, si mengineyo. Mambo ni mazuri kabisa, kabisa, kabisa. Mambo ni mazuri kabisa, mambo yako vizuri na mambo yako poa kabisa. Ila kuna wasanii wengine content creator tuko nao hapa siku ya leo kibao kabisa. Wakati huo mimi nikiendelea kuwasubiri waingie, wakati huo nikiendelea kuwasubiri waje. Kaa kwa hivi kipenzi. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Chijo Media, mimi ni content creator wa mtandaoni TikTok, Facebook, YouTube na Instagram.
Okay, kwa majina wa kusearch kama nani?
Chijo Media.
Chijo Media. Okay, mimi nilikuwa na swali langu dogo sana kutokea CMB Bright TV. Mtangazaji wako ni Masai OG underscore Dar es Salaam, ni content creator pia, ila nakufuatiliaga haunifahamu. Lakini leo nilikuwa na swali langu dogo sana. Leo naona umevaa vizuri, umependeza. Nataka uniambie hapa umekuja kama nani siku ya leo?
Mimi hapa nimekuja, cha kwanza nimekuja kama content creator, lakini pia nimekuja kama rafiki yake na Manyota.
Umekuja kama rafiki yake Manyota. Kwa hiyo unataka kuniambia leo umemletea zawadi gani nzuri rafiki yako, best friend?
Mimi kiukweli siwezi nikasema nimempa zawadi gani, zawadi itaonekana pale pale mbele.
Itaonekana pale pale mbele. Sema nini, umetisha sana, umependeza na kukubali sana.
Shukrani sana.
Okay, asante. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema.
Ah, kwema.
Kwa majina unaitwa kama nani?
Naitwa Tiger Brown.
Kwenye mitandao ya kijamii unafanya kitu gani?
Ya mitandao ya kijamii natumia jina la Tiger Brown pia.
Okay. Nataka nikuulize swali langu dogo, naona uko na wife material eti?
Ya.
Mmependezeana kiukweli.
Ya unyama.
Mimi nataka nikuulize swali. Leo umekuja hapa kama nani?
Hapa mimi nimekuja kama familia na ndugu yangu kabisa Mola hapo Manyota, tumekuja kufanya jambo lake.
Okay. Kwa hiyo umejiandaa vipi kwa siku hii ya leo?
Yaani leo ni vibe moja kwa moja, yaani vitu vingi.
Okay, asante sana. Wife, umependeza. Nikwambie hi. Okay, asanteni sana. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa na nikwambie tu leo nimeweza kukutana na content creator ambaye namkubaliki sana, shabiki yake sana, nampendaga sana. Ila yeye hawezi kunifahamu. Niite tu Masai OG. Mimi nimekwambia leo nazidi kukuletea watu wazuri, ila nimeendana naye, ila nitafanya naye contact moja kali kabisa na mtoto wa Kimasai sio mbaya. Mambo vipi?
Ah, fresh, uko poa?
Uko poa, kwema?
Ah, fresh.
Kwa majina unaitwa nani ili watu wanaokutazama waweze kufahamu?
Nadhani mimi sio mgeni sana basi TZ, si unajua mambo yetu ya mitandaoni kama kawaida. Ya, tumekuja kumsupport kijana wetu Manyota hapa. Ya, kama kawaida ni siku nzuri ambayo ni ya kuzaliwa kwake. Tunamwombea tu azidi kukaa sawa fresh ya.
Aya, ila leo mimi niseme umetokelezea sana, umependeza sana na mambo yamekuwa vizuri. Unaweza kuniambia nani ameweza kukuvalisha?
Ah, yani kaisimamia Brown Tiger.
Brown Tiger.
Ya.
Kakilisha mwamba unatokelezea vema au sio wife?
La, hapana, hapana. Single, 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 single.
Uko single. Unawaambia vipi mashabiki zako wanakupendaga sana?
Da, wazidi kusupport kazi zangu, tunajituma, tunafanya kitu kizuri mradi wafurahie. Yeah.
Okay, mimi leo nimefurahi sana kukutana na wewe. I'm happy. Okay sana, asante. Mambo vipi?
Bwana, poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ans Cocktail.
Okay. Leo eneo hili umeweza kufika kama nani?
Nimekuja kama mgeni rasmi, kama mshikaji wa Manyota wa karibu.
Leo mimi nimefurahi kukuona, lakini unafanya shughuli gani labda tuweze kujua?
Mimi ni brand mixologist. Mixologist natengeneza cocktail kama unaiona hapa Long Island cocktail, na kazi zangu kubwa.
Okay, mimi leo nimefurahi kuonana na wewe na pia kukufahamu. Lakini mpendwa mtazamaji, wanakuambia kwamba anatengeneza cocaine ambaye ni nzuri kabisa, ila mimi sijawahi kutumia. Kwa hiyo ndio kazi yake, hakikisha unamtafuta kwenye mitandao ya kijamii na mambo yanazidi kuwa vizuri. Kameramani anasema ngoja nikupige picha bwana, umevutia sana na hiyo cocaine. Mambo ni mazuri kabisa. Mimi niseme asante na karibu tena, na pia nikutakie party njema inayoendelea. Mbona mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa JJ Jonas.
Leo umekuja hapa kama nani?
Nimekuja kama best friend.
Wow, umependeza sana sana sana, umevutia.
Asante sana.
Unataka kumwambia nini rafiki yako katika siku yake hii ya leo?
Mimi nataka kumtakia tu heri ya kuzaliwa, aenjoy, afurahi, tusherekee pamoja.
Hata mimi pia nimefurahi na mimi nikutakia party njema.
Shukrani.
Mambo ni mazuri kabisa, nikwambie tu niko na msanii mwingine hapa ambaye tutakwenda kumsalimia, tutamjua anaitwa nani kwenye majina ya mtandao anatumia kama nani. Mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Kama kawa, unaitwa nani?
Naitwa Ken TZ, Ken Mtanzania.
Okay, kwa majina ya mtandao anatumika kama nani?
Ken TZ.
Unajishughulisha na nini?
Content creator.
Content creator. Wow, nimefurahi.
Asante, asante.
Lakini mimi utakuwa unanifahamu, si ndio?
Of course.
Bana, leo umeweza kufika hii sehemu ya leo, umefika kama nani?
Mimi hapa nimefika kama mdogo wake na mwenye shughuli.
Okay. Na umejipanga vipi katika hii siku ya leo? Unamsupport vipi hii siku ya leo?
Ili jambo ni la kwetu, ili jambo ni la kwangu. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho na msupport. Na leo ndo kilele chenyewe. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kabisa.
Na unasema mambo yako vizuri.
Kabisa.
Sijaona lakini umebeba box la zawadi. Au wanaume wabebagi zawadi?
Kwenye party za siku hizi watu hatubebi zawadi.
Hey!
Tunabeba vibunda.
Vibunda. Wewe ogopa sana, hii ni vibunda.
Kwa hiyo ukiangalia mifuko imetuna.
Mifuko imetuna. Kwa hiyo uko vizuri. Wife ndo amekuvalisha hivi hapo. Wife. Maana naona umetokelezea mkononi nani kali, alafu nimeona na kitu fulani hivi kikali. Nataka nijue jimbo lina mgombea.
Nimevaa mimi mwenyewe. Umeuliza nimevalisha na nani? Nimevaa mimi mwenyewe, nimejivalisha mimi mwenyewe.
Umejivalisha wewe mwenyewe. Bana, umetisha unyama sana.
Asante, asante, asante.
Poa poa. Mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Ya, naitwa Ngosha Zedoni kutoka Tegeta Nyuki.
Okay, unajishughulisha na nini katika mitandao ya kijamii?
Ya, mimi ni comedian.
Wewe ni comedian.
Comedian music. Yaani comedian alafu music, unajua? Sisi ndio ma comedian alafu tunaimba ovyo ovyo tueleweke, lakini tunaenda.
Okay, na ni nani anakusimamia?
Ya, mimi bana nisimamia kuna meneja wangu anaitwa Baraka Mbuzi hapa, si unajua?
Ndo anayehakikisha kijana unaenda mjini.
Kabisa.
Bwana, nimeona siku ya leo umeweza kufika eneo kama hili. Nilikuwa natamani kujua umefika kama nani wake.
Ya, nimefika kama rafiki yake wa karibu sana. Toka life linaanza mpaka leo hii tuko naye kwa pamoja, na wanakuambia mtaji ni watu na watu ndio sisi, ila pesa ni baadaye. Ukiwa na watu ndio utapata pesa. Kwa hiyo nimekuja kumsupport ndugu yangu. Tunajua huko tulipotoka mpaka sasa hivi ni mbali sana. Kwa hiyo jambo kama hili lazima nimsupport kiukaribu zaidi.
Okay, na pia umejiandaa vipi kwa siku hii ya leo? Umejiandaa vipi kwa zawadi gani? Yaani umejiandaa jiandaaje?
Ya, mimi bana nimejiandaa kwa show yoyote ambayo itakuwa pale jukwaani, kwa sababu nipo kwa niaba ya kumfurahisha ndugu yangu. Leo ni siku yake nzuri sana. Alafu tuseme yani ni party ambayo kaiandaa. Kwa hiyo leo ni siku ambayo ni ya kufurahia. Kwa hiyo nitakachokifanya jukwaani kitakuwa ni zawadi kwake.
Na naweza kukuuliza umevaa vizuri, umependeza. Ni nani ambaye ameweza kukuvalisha ukapendeza?
Ya, yani huyu hapo huyu wanasema Ilala. Ilala wani, tunajua nenda kutaokota mitumba yetu, tunajua sisi watu wa kimaskini Waswahilini, unachukua hiki unabandika, chukua unabandika. Mwisho wa siku unapendeza kidesign, tunajua. Wanakuambia kwamba hii, wanasema kwamba ni kitu ambacho kinaitwa, yani una design, unajidesign mwenyewe jinsi utakavyoenda mtandaoni na duniani pia. Kwa hiyo unavyoniona hivi, Unaniona kote, unaniona EFM, unaniona TikTok, Insta, Facebook, yani kila sehemu nanikuta niko hivi. Ukimwona Ngosha Zedoni hayupo hivi, wewe sio Ngosha. Ila bali mimi Ngosha ndo nipo hivi. Ukiona hizi nguo ujue ndo umemuona Ngosha mwenyewe Zedoni original, sio fake.
Okay, kwa hiyo tukikuona hivi tujue ni Ngosha mwenyewe original, sio fake. Mimi nataka uweze kunichekesha kidogo. Unaweza kunichekesha kidogo Masai akacheka. Maana Masai kucheka ni ngumu.
Ya, Masai kucheka sio ngumu. Masai kucheka sio ngumu. Ila ni kulingana na design unavyomchekesha. Nataka nikuchekesha kabisa. Unamna kucheka sio
Okay bwana, niseme mambo yako mazuri kabisa.
unaona kama kawaida tunajua sisi ndo wale watoto wa mtaani. Unajua? Kwa hiyo tumekuja kufanya vitu vingi sana hapa. Kwa hiyo tusubirie washabiki, wapenzi watazamaji, wapenzi wa mtandaoni, wapenzi wa Mo, wapenzi wa yani wapenzi wote yani wanaompenda Mo, wanamkubali Mo kwa siku yake ya leo. Tumekuja kuwafurahisha, tumekuja kuwachekesha, tumekuja kuimba. Yaani tunaimba kivyo vyote, tunajua. Sisi ndo kazi zetu hizi. Hizi ndo kazi zetu za kufanya, tunajua. Kwa hiyo ndo hivyo, shukrani sana, nimekutana na wewe, tunajua.
Okay, na mimi pia naitwa Masai Ojini, content creator, basi utazidi kunifuatilia katika mitandao ya kijamii.
Yeah, okay, hamna shida. Tutaendelea kufuatiliana.
Okay, asante sana, karibu. Okay, mpendwa mtazamaji, mimi nizidi tu kukwambia mambo ni mazuri na nikuzidi kukwambia kwamba watu wanaingia kama unavyowaona, mambo ni moto, mambo ni moto, mambo ni moto, mambo ni moto. Wanakwambia mambo vipi? Aisee bwana, mambo vipi?
Safi, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Daniel Sylvester.
Nisogelee tu. Mimi sikung'ati. Okay, hapa siku ya leo umeweza kufika kama nani?
Nimekuja hapa kama meneja wa Mo Manyota.
Umekuja kama meneja wa Mo Manyota, na umejiandaa vipi kwa siku ile ya leo?
Yaani kwa leo atafurahi mwenyewe Mo Love Manyota kwa sababu I'm a manager. I know what I'm doing. So unajua? Kila kitu kinakuwa good. Kwa sababu nishaingia basi kila kitu kinakuwa better.
Kila kitu kinakuwa better. Hiyo kauli nimeipenda, kila kitu kinakuwa better, mpendwa mtazamaji. Kamata hiyo kauli. Mimi nilikuwa nataka nikuhoji maswali mawili matatu. Naona umevaa, umependeza, na unaniambiaje hapo ulivyovaa hivi umependeza kuanzia juu mpaka chini?
Mwanaume kwa sababu ni usiku ni kawaida sana. Huwa sipendi kujibrand sana kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kufanya baadaye. Tuache wanaotangulia waende. Afu sisi tunakuja. Watuchukulie kawaida saa hizi.
Na kwenye mitandao ya kijamii unatumia kama nani?
Official ni Daniel.
Ni Daniel. Nimependa sana jina lako.
Thank you so much.
Okay, nikutakia wakati mwema unaendelea. Okay, asante sana. Na hivyo ni mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Subira Kesi.
Unaweza subia kesi. Okay, siku ya leo umeweza kufika hapa kama nani?
Nimefika kama shabiki wa Mo Love Manyota na rafiki yake wa karibu sana.
Na leo unajisikiaje kufika kwenye party ya leo?
Najisikia furaha sana. Yaani najisikia vizuri yani.
Na ila mimi nikwambie Queen, umependeza sana kipenzi.
Asante.
Okay, poa. Kaa kwa pale pembeni ya dada ili tuendelee na dada, usiondoke ili nizidi kamera yangu izidi kukuona. Dada mambo vipi? Kwema.
Kwema.
Yaani siku ya leo umependeza yani mpaka hivi Wamasai wanaweza kuleta ng'ombe ngapi? Wamasai kwa wewe kwa vile ulivyokuwa mweupe wanaweza wakakadiria kama ng'ombe 30 hivi. Ulivyo mweupe. Hivi kameramani unamuona kweli? Umeona mambo ni fire. Kwa majina yako unaitwa nani kipenzi?
Queen Dada.
Queen Dada. Wow, kwa nini umependa kujiita Queen Dada?
Walikuwa wananiita ni muda mrefu sana.
Ulikuwa unakuita muda mrefu sana.
Sababu ya the way nilivyo.
Jinsi ulivyo. Na leo nimeweza kukuona eneo kama hili hapa. Hii siku ya leo kwako unaisemeaje?
Ni siku nzuri na ni siku ambayo ni nzuri kwa sababu ya rafiki yangu Manyota, ni siku ya kuzaliwa kwake. Yeah.
Mimi nimefurahi Queen kukutana na wewe na umependeza na nikwambie uko vizuri, lakini pia ningependa uniambie ni nani ameweza kukuvalisha hii siku ya leo.
Alianza kunivalisha ni mimi mwenyewe kwa sababu mimi napenda kuwa modeling, kwa hiyo najua kupangilia.
Na nikwambie umependeza sana, ila mimi nimependa lipstick.
Asante, mimi mwenyewe mpaka hii simple makeup ni mwenyewe.
Kila kitu umefanya mwenyewe. Kwa hiyo unapatikana wapi uje unifanyie na mimi mtangazaji wako?
Na ofisi yangu ipo Magengeni, inaitwa Queen Dada Kucha, yani tunasafisha kucha, tuna makeup, massage hiyo.
Mpendwa mtazamaji, anasafisha kucha kama hivi unavyoona, kucha zake ziko vizuri na anazisafisha. Kwa hiyo hapo utaenda kusafisha kucha kama hivi kwa bei poa kabisa. Unaweza kama kucha kama hivi, ni mtazamaji anaweza kuja kusafisha kwa shilingi ngapi?
Hii hapa sio ya jeli, ni ya kawaida. Ni shilingi 5,000.
Ya jeli
Na kucha ya jeli asipeka kucha shilingi 5,000, akiweka na kucha shilingi 10,000.
na kucha shilingi
Akija na watu wawili tunakuwa na ofa. Tunapunguza 8,000. Na pia kuna soda bure, maji bure, pipi bure kwa wasichana. Ukishamaliza kuna perfume unajipulizia bure na lipstick bure pia.
Okay, asante sana. Huyo anaitwa mrembo na ni mweupe kabisa. Ila jamani, kumbe mimi mfupi tu. Yaani mfupi mfupi bwana. Yaani ila niwaambieni hapa tunaenda kupeleka ng'ombe za Kimasai. Kwani umeolewa?
Bado.
Mimi nitakuwa kuanzia leo ni wifi yako. Ukiniona Masai, Masai ni wifi yangu jamani. Mimi naitwa Masai. Kwa hiyo mimi leo nimefurahi. Umependeza sana, nikupe hongera pia nikutakie pati njema inaendelea. Okay, asante.
Safi kabisa, za kwako?
Salama, kwa majina unaitwa nani?
Anaitwa Ben Motors kutoka Tegeta.
Unatokea Tegeta eh? Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa.
Mambo ni mazuri kabisa.
Kwa majina yako unafahamika kama nani?
Ben Motors na ofisi ya magari hapa Kibo Complex, na nauza magari used pia na kununua magari used.
Okay. Leo mimi nilikuwa na swali langu moja. Nilikuwa nataka nikuulize kwamba siku ya leo umeweza kuwasili sehemu kama hii hapa. Hii siku ya leo unaionaje kwako?
Naiona nzuri sana kwa ndugu yangu mpambanaji, tunapambana naye, tunafanya kazi, ni ndugu yetu anafanya kazi kwa bidii, kwa hiyo nimeona ni pamoja kuja kumsupport.
Na pia umependeza, yani umetokelezea, ila wanaume warefu wanajuaga kupendeza jamani, hata wakivaa pensi wanajuaga kupendeza. Mimi nilikuwa nataka nijue amekuvalisha wife au umevaa mwenyewe?
I'm single, niko single.
Ai Mungu jamani, kila anayekuja leo hapa ananiambia yuko single. Jinsi wananiongopea jamani. Umevaa kweli umependeza. Mimi nimefurahi pia kufahamu na wewe. Mimi naitwa Masai Ojia na Dar es Salaam. Endelea kutufuatilia katika television ya CMB Bright TV pamoja na Yatosha Media. Karibu sana. Mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo ni matamu kabisa, unaweza kaenda. Mambo ni mazuri kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Wema.
Unaitwa nani?
Lauren.
Leo umependeza, kwa kweli umependeza. Dada una mguu.
Asante.
Una upaja.
Asante.
Leo siku ya leo umeweza kufika hapa na uniambie umefika kama nani siku ya leo, maana nimekuona muda kidogo na nimefurahi pia kukuona. Umefika kama nani?
Nimefikia kama rafiki, kama dada, kama ndugu, kama yani ni zaidi.
Na unaweza ukaniambia ni nani ameweza kukuvalisha hivi kuanzia juu mpaka chini?
Nimejivisha mwenyewe.
Umejivalisha mwenyewe.
Yeah.
Mimi niseme umependeza sana. Angalia basi kule, sio na aibu. Umependeza sana. Nani, mbona sijamuona shemeji? Umekuona peke yako?
Niko single.
Uko single. Kwa hiyo jimbo halina mgombea.
Yes.
Halina mgombea. Awaambie mashabiki, wachume mashabiki waambie mwa. Bye bye, nikutakia wakati mwema na nikutakia kipindi chema.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.